Majira ya saa 4 na ushee ya Jumanne ya Septemba 23, 2025, mkuu wa mkoa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi anakanyaga ardhi ya Butiama akiwa amevalia suti yake ya rangi ya samawati na kofia ya rangi hiyo kichwani.
Na sababu ya kuwaongezea muda ama tutarudi kwenye mkataba kuona mkataba unatuelekeza nini baada ya mkandarasi kushindwa kutekeleza mradi kwa muda uliotakiwa.
Kuna certificate ambazo hajalipwa?
Hapana, zote zimelipwa na zimelipwa kwa wakati. Ndio.
Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia nitoe taarifa. Sisi, mimi na kamati yangu ya wataalamu tulifanya ziara hapa katika zilizopita, kagua. Kweli hali ya mkandarasi mzawa ilikuwa sio nzuri, hatukukuta mafundi, hatukukuta material kwa maana vifaa, hali ilikuwa sio nzuri ukilinganisha na wakandarasi wa Kichina. Kwa hiyo baada ya hapo tulimuita mwakilishi ona wa hii kampuni kwenye kikao chetu cha kamati. Kiukweli hakuja, hakutokea. Alitumwa mwakilishi ambaye ni injinia. Mwakilishi yule tulihoji uhalali wake na kumuuliza kwamba ana uwezo wa kuwa na authority ya kujibu maswali yetu. Kikweli aliongea lakini hakuwa na hiyo authority. Na alitoa maelekezo kwamba aliahidi kwa maandishi kwamba tarehe 27 jengo fulani litakuwa tayari. Lakini kiukweli hali haikuwa nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Una sababu gani ya kuwa
Labda nitaongea, mimi pia niko upande wa client. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitekeleza sehemu ya kuweza kuweka
Hapa anashuhudiwa akitoa onyo kali kwa wakandarasi wazawa wanaotekeleza miradi ya umma mkoani Mara wabadilike mara moja, vinginevyo hatakuwa na huruma kwa yeyote yule atakayeshindwa kukamilisha miradi ya umma kwa wakati ndani ya mkoa wake.
kufanya vikao kwa ngazi ya wilaya, wilaya inayohusika, kufanya kikao labda na naibu waziri na meneja mwenzetu pia,
What is going on?
huyu pia ni bosi wake.
Yeah, she is one of from top management.
You are on site, right?
Yes, I'm on site also. Yes, yes.
Okay, tell us what is going on here.
Yeah, so the activity which is going on right now is this building we have committed, of course, to finish on this end of September. The activity which is going on right now is they are fixing the frame for the door, and aluminum activity is going on. And other things like painting, AC is coming from abroad, and then it has already reached Dar es Salaam. That is the clear information.
When was it supposed to be here?
Actually, it was a bit delayed for the order. There was back and forth on
Reasons for the delay?
yeah, not quite.
You are behind schedule, right?
Yes, we are behind the schedule.
When were you supposed to accomplish this project?
We're supposed to accomplish this project on the end of this September, but
The end of September, that is after some added time, right?
yes, few days. Yeah.
But the initial contract,
The initial contract was supposed to be on mid of May.
The mid of May.
May, yes, May.
The reasons for prolongation of the time?
Yeah, a lot of things actually. Internal problem, external, weather challenge, financial issues.
No, no. When you assumed the project and signed the contract, you knew that it's going to rain.
Yes.
Were you told this is the moon? Weather should never be an excuse unless there is a catastrophe.
Yes.
But all these other issues, it's normal.
It's normal, yeah.
Yeah. There is no hazard. Why should we term it as a predicament? It's never. Those are, I can say, mediocre excuses which I don't entertain completely.
Yeah, I understand.
And what are the other reasons?
There is no other that big reasons.
On the other side,
Yeah, the other side,
I don't see anything happening there.
the roofing is half part is already procured, half is under procurement.
Do you have enough manpower there? I see only 3 or 4 guys there.
Yes, that is actually one of the challenges. To be honest, being at site, labor issue is a challenge for me.
Haya, wewe unayetuambia umemwakilisha mkandarasi, una sababu gani ya kuwa hivi?
Yeah.
Labda mna sababu gani za msingi?
Hapo kwenye kupaua, mheshimiwa, tunasubiria tu bati zifike site ili tuweze kupaua.
Bati mpaue kwa watu wangapi wale? Kuna watu pale? Hapa penyewe pana watu hapa.
Hapa kazi nyingi zimebakia ni za finishing.
Kuna ghorofa linajengwa na watu wawili, hiyo finish.
Mfano kwenye milango mheshimiwa, tume subcontract kwa mtu Mwanza, ana fabricate milango yote. Baada ya hapo anakuja ana fix kama anavyofanya kazi ya frame.
Nakuuliza, kuna ghorofa linajengwa na watu wawili,
Ndio. Hapana.
umewahi kuona hata la mtu binafsi?
Hapana.
Alafu nyie mna fedha yote mnalipwa kwa wakati, kwa sababu fedha ipo. Fedha ipo kabisa, inasubiri mkamilishe, mnatoa certificate, mnalipa.
Haya yanatokana na hali ya ujenzi katika Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Teknolojia na Kilimo kilichopo Butiama, umbali mchache na kaburi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku baadhi ya ujenzi wa majengo ya taasisi hii kusuasua. Hapa ni kuleta utani wa kazi za umma. Naagiza RPC awachukue hawa walipo na huyu aliyopo mbali ndani ya saa 48 awe ameshafika ofisini kwangu ili nijue pa kumuhifadhi.
Walikabidhi, walileta certificate ya mara ya mwisho lini?
Kwa mwezi wa 7.
Ilichukua muda gani kulipwa?
Sisi huwa ni wiki 3 tunalipa siku 21.
3 weeks you are paid. Any reasons for the delay? Kwa sababu nawafunga leo. Natoka na wao, I'm going to jail the two of you. Si ndio mmemwakilisha huyo mtu mnasema yuko hapa? RPC kwa wapi? Hebu sogea karibu hapo bwana. TAKUKURU. Hawa watu tunaondoka nao leo. Hatuwezi kufanya utani huu. Huu utani hatuwezi tukau-entertain. Never. Huyu aliyekutuma ongea naye sasa hivi. Mwambie hapa kimeumana. Piga simu go. Si ndio kawaida yako? Tunataka kujua kwa nini kazi haifanyiki hapa. Mnachafua Watanzania. Mnachafua makandarasi wa Kitanzania. Wapo Watanzania wengi wenye uwezo wa kufanya hizi kazi za kandarasi. Wengi na very committed. Wengine wanafanya kazi hata mwaka mzima hawajalipwa. Lakini nyie mnafanya kazi within 3 weeks certificate imelipwa. Halafu there is this delay na excuses ambazo kabisa hazina mashiko. Hey, can you tell me the reasons? Eh? I don't see anybody there. When do you think you are going to finish that project?
That one, according to my internal management that I have discussed, is on December. We said we'll finish. On December, yes, on December.
December. Reasons for the delay?
You know, procurement, it was not procured. Some of the things.
When you started doing this business, you knew that you will need some materials.
Yeah. Yes,
And if for you to have them, you must procure them timely.
Yes.
You got your work schedule, right? The program of work, which you got to adhere with. You anticipate what to do when.
Kwa hakika mtayarishaji wa makala haya amewashuhudia wakuu wa mikoa wengi ambao wanatokana na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Mathalan, Kapteni mstaafu Chiku Galawa pale alipokuwa mkuu wa mkoa Songwe, katika ziara zake ilikuwa lazima mtu alale ndani. Lakini Kanali Mtambi ni mpiganaji mwanadiplomasia, na katika kipindi cha mwaka wa 2024 2025 hajawahi kutoa kauli ya kumtaka RPC, kumwagiza RPC awachukue jamaa na kuwaweka ndani. Lakini Septemba 23, 2025 ametoa kauli hiyo kutokana na hali halisi ilivyo katika taasisi ya elimu ya juu nchini Tanzania.
Yuko hewani mheshimiwa. Anaitwa Hashim.
Halo, habari yako bwana?
Salama mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Wewe ni nani bwana?
Naam.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Convicted Engineering.
Kuna tatizo gani kwenye hii kandarasi yako?
Hakuna tatizo mheshimiwa.
Hakuna tatizo. Kazi ulitakiwa ukamilishe lini?
Mwezi huu wa 9.
Mwezi wa 9, mwezi wa 5 ilikuwa ni kandarasi ipi?
Tuliongezewa muda mpaka mwezi wa 9.
Kwa sababu gani za msingi?
Wataalamu ndio ambao waliweka sababu, ikiwa pamoja na changamoto za hali ya hewa, mambo ya cash flow.
Changamoto za hali ya hewa na kuuliza na mauliza na mtu wako hapa.
Wakati mmepewa hii kazi mliambiwa mnajenga kwenye mwezi, kwenye mbala mwezi? Mliambiwa mnaenda kujenga Jupiter?
Hapana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hapana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Si ni sehemu ambayo kuna mvua, kuna jua, kuna vumbi, kuna tope. Weather can never be excused for any delay, hata siku moja, unless kama yametokea mafuriko yakabeba kila kitu au kimbunga, lakini mvua imenyesha, kwani wanaojenga ni katope?
Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hapana Mheshimiwa.
That is never an excuse. Haya, ulipo delay mwezi ule wa 5, sasa hivi mwezi wa 9 ukaongezewa miezi mitatu hii minne. Kazi iko hapa site, hakuna chochote kinachoendelea hapa. Hakuna wafanyakazi na site haina wafanyakazi. Kwa nini?
Wapo Mheshimiwa.
Wako wangapi? Kuna gorofa linajengwa na watu wawili. We umefika lini site mara ya mwisho?
Mwezi uliopita.
Na kutaka hapa kesho kutwa hapa, la sivyo hao watu wako wote utawakuta ndani hapo. Kesho kutwa nakutaka hapa. Unanisikia wewe? Na uje na niliagiza uwepo leo. Kwa nini unanitumia wawakilishi?
Hapana, mimi sijapata ujumbe Mheshimiwa.
Ukupata taarifa? Alo, hamkutoa taarifa kwamba aje hapa?
Kwa taarifa Mheshimiwa.
Mbona wanasema ulipewa taarifa? Kesho kutwa nakutaka hapa. Na uje na majibu yenye mashiko. La sivyo uje na virago vyako, kwa sababu tutaondoka na wewe. Hatuwezi kuvumilia uzembe wa namna hii hata kidogo. Fedha yako unalipwa kwa wakati na fedha ipo. Umepewa deadline ili majengo haya yatumike. Chuo kimeanza udahili, wanafunzi waingie hapa. Halafu mnakuja kunipa lame excuses. Lame excuses. Weather. It was raining. Is it an excuse?
I've been risking my life all these years, protecting you from all the wrongs you did. I did all this because of your promises. You promised me that you will die when I die. You promised that when trouble comes my way, you're gonna be there. You know, you will not that you be found when the trouble comes and knock in my door. You will not that you be found. The world is turning around. Yesterday becomes tomorrow.
Kwa bahati baadaye wale waliokuwa chini ya ulinzi walimpigia mkurugenzi wao na kutoa ahadi ndani ya saa 48 atakuwa amefika Musoma kuripoti katika vyombo vya ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa aambiwe. Katika ziara hii kidogo, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi aliridhishwa na hali ya ujenzi wa majengo mengine ya chuo hiki kwa makampuni yanayotoka nchini China ambapo yalikuwa yamefanya kazi vizuri. Hapa makamu mkuu wa chuo anasema kampuni ya ujenzi ya CHC imeomba kuongezewa muda kwa siku 75. CHC tena wameomba siku 75 kwa majengo mengine. Nao M mkwaju S Confix Engineering wameomba kuongezewa muda. Nao M mkwaju S Shandong High Speed wameomba siku 75 na M mkwaju S Shandong High Speed wameomba tena siku 70 kuongezewa muda kwa majengo mengine. Kuongezewa muda ni utani, na huu ni utani si utaki hapa mkoani Mara, maana najua hata makampuni ya nje huko kwao wanafanya hivyo. Hapa mkoa wa Mara sitaki kuchezewa shere.
Hiyo sio sababu ya kutoa kwa serikali ya Tanzania hiyo. Find your own government to mess with. Sijui tunaelewana?
Nimekuelewa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Okay, 48 hours I want you on ground.
Sawa.
Akiwa katika ukaguzi huu wa majengo ya taasisi ya umma, majengo yanayojengwa ambayo ni ya utawala, mikahawa, mabweni na majengo mengine yalipewa utambulisho wa lot 1, lot 2, lot 3, lot 4 na lot 5, ambapo yote ujenzi unaendelea. Hali ya ujenzi wa mradi huu ambao ni mali ya Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchelewa kukamilika na wakandarasi hao kuomba muda wa kuongezewa liliibua masuala mengi ya mjadala kwa waliokuwapo katika ziara hii ya mkuu wa mkoa wa Mara, yakitajwa mambo makubwa mawili. Mosi, kwa sasa wilaya na mikoa ipo miradi ya wizara kadhaa ambayo inatekelezwa na wizara husika. Miradi hii inahitajika kufuatiliwa kwa karibu na wakuu wa wilaya sambamba na wakuu wa mikoa, maana hizi ni fedha za wananchi, wasiachiwe watendaji wa wizara, makatibu wakuu na mawaziri peke yao. Mfano, bilioni 101 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na lazima utarejeshwa kwa makubaliano yaliyowekwa. Tunakipongeza mno kitendo alichofanya Kanali Mtambi kwa kuwa mkali katika mradi huu. Haya yalisemwa na walio kando na ziara hiyo ya Septemba 23, 2025. Jambo la pili ambalo lilitajwa lilikuwa hili: miradi kutoka serikali kuu, mathalan chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inasimamiwa na wasomi, madaktari wa falsafa na maprofesa. Huko chuo hiki bado hakijakusanya kundi la wanachuo wengi. Kazi inapaswa kukamilika kwa wakati ili wanafunzi waje kusoma, lakini hawa wasomi wetu hawa walipaswa kuufuatilia mradi huu kwa karibu kila siku inayokwenda kwa Mungu, maana wapo jirani na mradi huu. Madhaifu haya ya wakandarasi wazawa yalipaswa kuonwa na makamu mkuu wa chuo akishirikiana na mkandarasi mshauri na maamuzi kufanyika kwa haraka kabla ya Kanali Mtambi kufika katika taasisi ya umma. Hao waliosema maneno hayo walisema kuwa mathalan miradi kama MES na hata MEMKWA wakati inatekelezwa ni miradi ya elimu ilisimamiwa na walimu wa shule za msingi na sekondari na jamii husika na ilifanyika vizuri. Vipi wasomi wetu wa ngazi za juu kwa miradi hii ya elimu hali ikoje?
When the Lord come tumbling down, I say the Lord won't come tumbling down. I say the Lord won't come.
Kwa uhakika mtayarishaji wa makala haya alibaini kuwa katika yale majengo yanayojengwa na wazawa Yalikuwa na wafanyakazi wasiozidi dazani moja, huku kukiwa na milio ya vifaa vya ujenzi vya aina moja, kama mlio wa nyundo ni nyundo tu. Huku majengo yanayojengwa na wakandarasi wageni kulikuwa na wafanyakazi wengi, milio kadhaa ya vifaa vya ujenzi vya aina tofauti, huku kando malori yakishusha vifaa kadhaa vya ujenzi. Maana yake watu wako kazini, watu hawako likizo, ambapo hilo lilionyesha wazi wazi kazi zinafanyika. Mjadala huu ulifungwa kwa kusema kuwa wasomi lazima wajitathmini katika miradi yao inayoendelea kujengwa. Wasomi Tanzania wanatoa taswira gani katika kusimamia miradi ya umma?
Wewe umefika lini site mara ya mwisho?
Mwezi uliopita.
Na kutaka hapa kesho kutwa hapa. La sivyo hao watu wako wote utawakuta ndani hapa. Kesho kutwa nakutaka hapa. Unanisikia wewe? Na uje na niliagiza uwepo leo. Kwa nini unanitumia wawakilishi?
Hapana, mimi sijapata ujumbe.
Ukupata taarifa? Alo, hamkutoa taarifa kwamba aje hapa?
Kwa taarifa mheshimiwa.
Mbona wanasema ulipewa taarifa? Kesho kutwa nakutaka hapa. Na uje na majibu yenye mashiko. La sivyo uje na virago vyako, kwa sababu tutaondoka na wewe. Hatuwezi kuvumilia uzembe wa namna hii hata kidogo. Fedha yako unalipwa kwa wakati na fedha ipo. Umepewa deadline ili majengo haya yatumike. Chuo kimeanza udahili, wanafunzi waingie hapa. Halafu mnakuja kunipa lame excuses. Lame excuses. Weather. It was raining. Is it an excuse?
Vinginevyo hali itakuwa mbaya zaidi kama kwa ile kinachoonekana katika miradi mingine inayolalamikiwa. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka tu wasomi Tanzania wanatoa taswira gani katika kusimamia miradi ya umma? Makala haya ya uchambuzi yametayarishwa na Adeladius Francis Makwega kama ilivyoelezwa hapo awali, ambaye aliambatana na mkuu wa mkoa wa Mara katika ziara hii akitokea kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Iwapo mtenda haki atageuka kuwa adui wa watu, ukigeuza mabaya kuwa mazuri na mazuri yakawa mabaya, unawasha moto utakaotuunguza sisi wenyewe na vizazi vyetu vitavyokuja.